Wa jumuiya wadi ya Bambi kipindi cha miezi 6 Juni hadi Novemba, hali bado si ya kuridhisha sana. Katika hali hii nzima ya uhai wa wanachama katika ulipaji wa ada pamoja na uingizaji wa wanachama wapya. Lakini baada ya kufanya ziara kuanzia ngazi za wilaya hadi wadi, tunaona mabadiliko kwa uhamasishaji wa nyumba kwa nyumba umeleta mwelekeo wa matokeo chanya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa jitihada zilizofanywa na ngazi za juu zimeamsha hamasa kwa makatibu wa matawi hasa katika kufuatilia na kuingiza wanachama wapya kupitia usajili wa kielektroniki. Idadi ya wanachama Juni hadi Novemba, kuna ongezeko la wanachama. Tawi la Umbuji lina ongezeko la wanachama 180 kupitia mazoezi yote mawili, zoezi la UWT la mwanzo lilofanyika na pamoja na chama. Lakini Mpapa lina wanachama 183 ambao waliingizwa kwenye zoezi hilo. Pagali lina wanachama wapya 36, Bambi Kaskazi lina wanachama 36, Bambi Kubwa waliingiza wanachama 16, Kijibwe Mtu waliingiza wanachama 66, Mchangani waliingiza wanachama 20, Dongongwe waliingiza wanachama 10. Jumla yote kwa idadi ya mwanzo ilikuwa 944, lakini ukijumlisha na hii idadi mpya inakuwa 1537. Ulipaji wa ada na wasiolipa ada Juni hadi Novemba, ulipaji wetu bado ni mbaya na ni hafifu sana, kwani mpaka sasa tuna watu 315 ambao wamelipa ada na wasiolipa ada ni 1222. Ufanyaji wa vikao Juni hadi Novemba 2024, wadi ya Bambi ilifanikiwa kufanya vikao vyake kama ilivyo. Tumefanya vikao vya lengo mara 2, tumefanya vikao vya kawaida mara 3 na vya dharura mara 3. Hiyo ni kamati tendaji. Lakini kamati tekelezaji pia tulifanikiwa kufanya vikao viwili na vya kawaida vitatu, pia dharura tulifanya vikao 4. Kikao cha baraza tulifanikiwa kufanya kikao kimoja ambacho kilifanyika mwezi Juni. Ziara ya kamati tekelezaji. Kamati tekelezaji ya wadi ilifanikiwa kufanya ziara zake kwenye matawi yote, lengo likiwa ni A, kuwashajiisha wanawake kujiengeza katika jumuiya yetu, lakini pia kujiunga na Chama cha Mapinduzi. B, kuwahimiza wanawake wote waliojiunga na kusajiliwa kielektroniki na UWT waweze kulipa ada ya kila mwezi kwa wakati unaofaa. Lakini C, kuwafahamisha kuhusu zoezi la daftari la kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu 2025. D, kuwasilisha wanawake wenzetu kuhusu changamoto mbalimbali wanazozipata katika jamii pindi wanapojiunga na jumuiya yetu. E, kupata maoni na ushauri ili tuweze kufanya vizuri katika jumuiya yetu kuanzia ngazi ya tawi hadi wilaya. Hali ya kisiasa katika wadi ya Bambi ni shwari, kwani wanachama na jamii kwa ujumla wanaendelea kufanya kazi zao vizuri kwa utulivu na amani. Hivyo inakipa nguvu Chama cha Mapinduzi. Viongozi pia hawapati wakati mgumu, wanafanya kazi kwa ufanisi na furaha. Vikundi vya ujasiriamali. Wadi ya Bambi ina vikundi zaidi ya 15 vya ujasiriamali vilivyosajiliwa rasmi na visivyosajiliwa kama ifuatavyo: vikundi vya ukulima wa mboga mboga, sakosi, jeka, vikoba, utengenezaji wa maziwa na siagi, ushoni, kukopeshana vitu na vitu vingine vingi. Wadi ya Bambi ni miongoni mwa wadi iliyopata fursa ya mafunzo kwa wajasiriamali, lakini pia walipata fursa ya kuwezeshwa. Kwa mfano, baadhi ya vikundi walipewa mitaji kwa ajili ya kuendeleza biashara zao na waheshimiwa wa viti maalum. Udhalilishaji. Yapo matukio ya udhalilishaji katika wadi yetu ya Bambi kama vile wanawake kupigwa, watoto wadogo kubakwa na kadhalika. Lakini hata hivyo ulevi na bangi ndivyo vilivyokuwa vikithiri sana. Tunaishukuru serikali kupitia ngazi husika, kuanzia ngazi ya shehia, wanachukua hatua za kisheria ili kukabiliana na hali hii. Malengo. UWT wadi ya Bambi imejiwekea malengo ya kuifikia jamii katika utendaji wake ili kuhakikisha wanawake wanafanikiwa kama ifuatavyo: kupatiwa elimu kwa wanawake na watoto ili waweze kupambana na changamoto zinazowakabili, kujifunza miradi mbalimbali itakayofanya kipato kiongezeke kwa akina mama, kuwashajiisha akina mama Kwa kuingia katika umoja wa wanawake UWT na kuelewa umuhimu wake, kutengeneza umoja na mshikamano kuanzia ngazi ya chini hadi juu ili kukiletea ushindi Chama cha Mapinduzi. Changamoto: wanachama hawalipi ada kwa wakati, lakini B, ulipaji wa ada bado ni hafifu sana. C, mawasiliano baina ya viongozi wa wadi na matawi ni hafifu kutokana na mawasiliano pamoja na jiografia yetu ilivyo. Tunashindwa pia kufuatilia wanawake wengine kwa sababu ya changamoto mbalimbali zikuwepo za kukatazwa kufika katika matawi. Hitimisho, Umoja wa Wanawake UWT wadi ya Bambi unashukuru uongozi wake wa ngazi ya jimbo hadi wilaya, kwani kwa kuijali jumuiya hii, kwani haikutuacha mkono, bali kila hatua tuliona usaidizi wao, bila ya kuisahau kamati tekelezaji ya jimbo na wilaya, madiwani, wawakilishi na wabunge wa viti maalumu kwa kutupenda na kutuonyesha mashirikiano makubwa. Tunasema asanteni sana. Pia tunawashukuru sana waheshimiwa na wawakilishi wa bunge wa viti maalum kwa kutuletea vifaa pamoja na kutuwezesha katika zoezi zima la kielektroniki.
Jina naitwa Rukia Abdallah kutoka tawi la Dongongwe. Changamoto yetu katika branchi yetu, hatuna mabenchi, hatuna sakafu na njia kutoka barabarani mpaka Dongongwe ni mbaya.
Uongozi uko Pagali, lakini wale wanachama sisi tushachagua UWT, si nini zile vikundi vikundi vile, katibu wangu atasaidia huyu, lakini anashindwa kuhamasisha huyu, akamwambia yule twende, mimi siendi, yule mimi siendi, tunabaki watu watatu. Ohe, viongozi wanafanya kazi, lakini wananchi.
Ndio tuseme vitatu. Cha kwanza njia mpaka kufika kwenye tawi letu. Cha pili tunaomba tawi jamani limalizwe. Hayo magofu tena tunaomba tuache kuyafuga tena, na lile tunaomba limalizwe, tuache kufuga hayo magofu. Uzalilishaji angalau upungue, japo hakuna kwetu, ndio usiwepo kabisa. Na la tatu tuna uwanja wa mpira pale.
Mie katika sherehe yetu hapa changamoto yetu kubwa kituo cha afya, kwa sababu sio mama vina mama tutoke hapa mpaka tuende Bambi, tunanyanyasa kwenye magari, magari yanajaa. Kwa hiyo sio changamoto yetu kubwa kituo cha
Kwetu kituo cha afya kipo karibu sana, hakipo ndani sana, lakini kipo karibu. Lakini kusema kweli, madokta wakati kama huu wa masika au wavuli wanavua viatu msikitini. Kwa kweli kituo cha afya hatari, wajawazito wanaanguka njiani siku za masika kwa ubovu wa barabara. Barabara ni fupi tu kutoka msikitini mpaka kituo cha afya, na skuli ipo hapo hapo. Vifaa vinashushwa barabarani siku za masika. Hilo ndio tatizo letu la hospitali. Na hospitali juzi juzi tumepata taarifa, wametuambia kuwa hospitali mbovu inavuja. Hizo ndo changamoto.
Cha kwanza Kijibwe Mtu tuna shida ya maji, maji shida sana. Cha pili Kijibwe Mtu tuna shida ya barabara, usafiri. Mtu hata akiumwa usiku ukimuita mwenye boda boda, yani shida. Kwa hiyo hizo ni changamoto. Kuna wengine wa mama tupo mahali hapa hana kitambulisho cha Utanzania, cha Uzanzibari, anashindwa hata kuenda hata akatafute mikopo, atajihimu vipi na kujikwamua?
Lakini ndugu katibu, nataka nikuambie tu kwamba unaowaona mbele yako ni viongozi wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaotokana na jumuiya ya wanawake katika jimbo la Uzini. Wako vizuri, wako tayari. Mheshimiwa, nichukue fursa hii pia nikukaribishe. Karibu sana katika jimbo la Uzini, jimbo la matumaini, jimbo ambalo of course linategemewa sana kwenye Chama cha Mapinduzi, hasa kwa upande wa kina mama. Mheshimiwa, yapo ambayo baadhi tumeyafanya. Tulikuwa tuna jumla ya vikundi 106 vya kina mama. Kama unavyojua kwamba vikundi ni vingi. Maana mfano mdogo tu, hivi karibuni tulikwenda kwenye kijiji cha Uzini, tulikutana vikundi 12. Kijiji sio shehia. Kwa hiyo vikundi vya kina mama ni vingi, lakini zaidi ya vikundi 106 ambavyo tumekutana navyo vya kina mama, Viko ambavyo tumeshawapa mitaji kwa ajili ya kuwaendeleza, viko ambavyo tumewaahidi. Tunataka tukwambie mheshimiwa, tukijaliwa mwanzoni mwa mwezi wa 12 kuna vikundi 9 tuliviahidi katika kijiji cha Uzini. Tuliviahidi mikopo, tuliviahidi mitaji na tukaviahidi kuvisaidia katika kuvipatia usajili ili viweze kutambulikanwa rasmi na serikali. Mwezi wa 12 tunakwenda kuvisaidia kuvipa mikopo, tutawapa mitaji, lakini tutawasaidia katika kujisajili ili lengo na madhumuni vikundi hivyo vipate nguvu ya kujitegemea na kujiendeleza wao kama wao. Lakini katibu, nataka nikuambie kwamba umoja jumuiya ya kina mama tuna ushirikiano mzuri sana na chama, kwa maana kwamba Chama cha Mapinduzi jimbo la Uzini tunashirikiana vizuri na kina mama, tunashirikiana na vijana, lakini tunashirikiana vizuri na jumuiya ya wazazi. Karibu sana katibu, sisi tunachokuahidi tunakwenda kukupa ushirikiano wa 150% ili lengo na madhumuni tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Nilikuwa namsikia Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa anasema kwamba jumuiya hii ya wanawake ndiyo jumuiya mama, maana yake ndiyo jeshi ambalo linaongoza katika kupata ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi viongozi wa jimbo la Uzini tumejipanga hivyo. Tumeshawaambia wakina mama muda wowote wakiona wana sababu ya kutuita tuende tukasukume mbele maendeleo, sisi tupo, tutaendelea kushirikiana nao, na tayari kuna maeneo tumeshakwenda na tumeshakutana baadhi ya kina mama kwa ajili ya kuwasaidia.
Hatupiki huko kina mama, hatupiki sie kwa chama, hatusuki sie kina mama, hatusuki sie kwa chama, kina mama sie kwa chama. CCM oye! Wilaya Kati oye! Basi nimepokelewa vizuri, lakini nimekula vizuri, lakini na watu pia wadi zote tatu wameshiriki kiukamilifu kwa kuonyesha dhamira njema ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya yake. CCM oye! Lakini ndugu viongozi, niseme tu, tumesema tu kwamba tuko katika ziara na ziara yetu ni ya kufanikisha suala zima la daftari. Sisi sote tunajua tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka kesho, tukiwa tumebakisha siku aidha mwezi mmoja na siku kidogo kuingia 2025. Kwa kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi, lazima tuanze na maandalizi ya uchaguzi, ambapo makatibu wetu karibu ya wote watawi, ndio maana katibu kasema kule tuko kwenye kazi, lakini huku ndo kijiweni. Wamefanya kazi kubwa sana na tuwapongeze makatibu na mabalozi. Oye! Safi sana. Wamefanya kazi kubwa sana ya kuweza kufanya mambo yetu ya namna gani vipi, sitaki niyaseme, lakini tuko vizuri. CCM oye! Lakini tu uzuri wa Chama cha Mapinduzi ni kushinda kwa kishindo. Tukisikiliza takwimu yetu tunaambiwa tayari tuko vizuri, lakini nyongeza haigombi, na hatuwezi kujiaminisha kwenye uchaguzi kwa sababu uchaguzi tunaoenda nao ni wa vyama vingi. Kwa hiyo kwa kuwa tunaingia kwenye uchaguzi, tulitaka tuje tujiridhishe katika vitongoji vyetu na matawi yetu kuona kwamba hatujabakisha mtu ambaye hana kitambulisho. Inawezekana huna kitambulisho, utaratibu unakwenda, lakini sasa tunataka tuweke msukumo mzuri ili tuhakikishe kwamba hatubakishi mtu. CCM oye! Hivyo basi, kwa kuwa wenzetu chama wamefanya kazi na sisi jumuiya, ziara yetu imekuja kwa kuja kuwasaidia wao pale palipobakia, lakini pale panapo changamoto sasa tuko tayari kuzipokea na kuzipeleka sehemu salama ili kazi iendelee. CCM oye! Kama ni hivyo, kabla ya kusema huku waliokuja nayo, niwaombe sana mwenyekiti, basi tuwape ruhusa wanawake hawa, wana mambo mengi, lakini nawashukuru sana viongozi wa jimbo, wabunge na wawakilishi pamoja na diwani wa jimbo hili kwa maelezo aliyotoa mheshimiwa mbunge. Alisema kwamba suala la vikundi kwao liko salama na nafikiri hakuna haja ya kuweza kulichangia.
Maanake kasema mwezi wa 12, wakati tumebakisha kama siku 5, tayari kuna mambo wameandaa, wanakabidhi vikundi hivyo. Kwa hiyo zile changamoto nyingine ndogo ndogo na hata kubwa, naomba kama zipo sasa zileteni, tupo tayari kupokea. Ndio maana tumekuja na madiwani, lakini wabunge na wawakilishi hapo walipo wanatoka kwenye kikao wakasema sasa tunataka na sisi tuje tusikilize kuna changamoto gani, lakini wako tayari kwenda kuwafanyia kazi kwa sababu wana nia njema na dhamira njema na nyinyi, na sio kwamba wanaanza sasa hivi. Niseme ni mwendelezo wao, kwa sababu walikwisha kufanya sana kwa rekodi ambayo nimekutia wilayani. CCM oye!